95. Alafu kitabu chetu cha pili ni kitabu cha Luka 2 mstari wa 34 mpaka 36. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Napoanza kutafsiri na alika uwepo na nguvu na mamlaka kutoka kwako. Baba, ukaweze kutafsiri neno lako kupitia kwa Roho Mtakatifu. Hawa wapendwa wamekuja mahali hapa ni kwa sababu ya kubarikiwa. Wanaposikia hili neno liwafungue, liwatendee makuu. Watoka hapa wamebarikiwa, wamefunguliwa. Mungu wa amani. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen. Zaburi 95 mstari wa kwanza hadi 7. Njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii mwezi ambayo tuko ni mwezi ya kukuja mbele ya Bwana na shangwe, kuimba na kushukuru, kwa sababu ametulinda mwaka mzima, ametutunza, ametupitisha katika mambo tofauti. Bwana asifiwe. Hata ikafika mahali sisi wenyewe tukaona kama hatutamaliza mwaka katika akili zetu za kibinadamu, lakini Mungu ametupigania, ametulinda. Kwa hivyo Daudi akasema ya kwamba leo mwezi huu ni mwezi wa kushukuru na kushangilia Bwana wa majeshi.
Tumfanyie shangwe kwa saburi, kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu.
Tukifanya shangwe kwa Mungu wetu, hatufanyi ya kujipendekeza ama ya kujaribu. Tunafanya kwa moyo wa upendo na furaha. Na tunapofanya shangwe kwa Mungu wetu kwa moyo wa furaha na upendo, tena wamesema tulete shukrani katika madhabahu ya Bwana. Hii mwezi inakuanga tu ya kuleta shukrani na kushukuru na kuimba, haina maneno. Bwana asifiwe sana. Maana injili umehubiriwa kutoka Januari, umeonywa, umerekebishwa, umeombewa. Sasa saa hii nao imefika wakati wako wa kuchukua nafasi ya kukuja mbele ya Bwana kumshukuru, kumuimbia na kumwambia asante, ninaomba pia mwaka mpya Jehova ukaweze kunitunza na kuniongoza.
Na mfalme mkuu juu ya miungu yote, mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake.
Wanasema kwamba yeye ni mfalme mkuu wa dunia yote. Mkononi mwake kuna majina yetu, kuna maisha yetu, kuna maisha ya watoto wetu, kuna mali zetu katika mikono ya Bwana. Kwa hivyo tunapompenda na kutumikia yeye, tunaonyesha ya kwamba maisha yetu na watoto wetu itakuwa salama, mali zetu zitakuwa salama, maana siko mikononi ya mfalme aliyetupea, aliyetuumba, naye anasilinda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio unaona watu ambao wameokoka wananga wasiwasi, wametulia, maana wanajua maisha yao si yao, maisha yao iko kwa mikono ya Mungu Baba yao. Kwa hivyo kama uko na baba ambaye ni Mungu, hauna wasiwasi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata shetani akikutingiza, unajua hiyo ni vitisho yake, lakini ukiita baba, unajua ataingilia kati na atafukuza shetani na anakusimamisha.
Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu.
Bwana asifiwe sana. Anasema kwamba kama yeye Mungu wa majeshi, Bwana asifiwe.
Amen.
Aliumba bahari na vyote ambavyo viko chini ya bahari, yeye ndiye aliumba. Hata hujawahi ona hizo vitu, lakini ameumba na ziko ndani. Na wewe ambao uko katika ulimwengu unaonekana, watu wanakuona, wanakutambua. Mbona Mungu asikulinde? Na analinda zile vitu ambazo sionekani, ziko chini ya maji, anasilinda hata sionekani. Na wewe si unaonekana? Si wewe unajulikana kwenu, jina yako wanakujua. Si hapa kanisani jina yako wanakujua. Mbona asikulinde? Bwana asifiwe sana.
Amen. Njooni tuabudu, tusujudu, tupige makoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Weka tu makoti chini. Kila wakati unaweka makoti, unaambia Baba, wewe ndio uliniumba, ninakuomba kwa sababu ya hii na hii, ninakuomba nimelemewa hapa na hapa, nimekuomba kwa sababu umeniinua mahali fulani, ninakushukuru kwa sababu ya hii na hii, ninakulilia kwa sababu ya hii na hii. Ametupa nafasi mbili. Bwana asifiwe.
Amen.
Nafasi ya kwanza ametupea tumlilie mahali tunaona tuko na uzito katika maisha yetu, atatusaidia. Nafasi ya pili ametupea kumshukuru baada ya yeye kutenda. Tusinyamaze, tukuje kumshukuru na kumwambia asante. Kwa hivyo Mungu wetu anatupenda maana ametupa mwelekeo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ametupa mwelekeo wakati tuko na shida za kufanya.
Ametupa mwelekeo wakati tuko na raha, kile kinatakikana tufanye. Kwa hivyo wewe mwenyewe usikose kukuwa na utaratibu. Haleluya.
Amen. Kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake, na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake.
Sisi ni kondoo za Bwana, tuko mikononi mwake, yeye ndiye anatuchunga, yeye ndiye anatulisha. Na ingekuwa heri kama mwaka huu ungechukua hatua ya kubadilika, ungechukua hatua ya kuokoka kabisa, kuacha hasira, chuki, manunguniko, ukaweza kuajilia roho yako. Yesu Kristo aingie na akae ndani ya roho yako, ingekuwa heri. Bwana asifiwe sana. Lakini unajua watu wengi mwaka ulipita ukisengenya watu. Mimi nataka tarehe 31 tuko hapa na ubatizo. Ninataka kila mtu akikuja alete certificate ambaye amepata ile, amefanya usharati, wamempea certificate. Yule ambaye ameroga watu, mkuje nazo, mlete hata sisi tuanze kuona na kufurahia yale mlikuwa mnafanya. Maana sisi tutaleta shukrani katika nyumba ya Bwana, tutaleta makondoo na mbuzi, tutaleta watoto tuliopewa, tutaleta vitu tofauti katika nyumba ya Bwana kumpendeza. Na wewe leta hiyo certificate ya vitina, tunataka kuona, maana umesengenya watu sana, umesingizia watu sana. Kwa hivyo usikose kubeba hiyo certificate ukuje nayo kanisani. Jumapili ya mwisho ulete, hata sisi tusome tuone, alisengenya akabomoa nyumba ya fulani, akapata marks 100. Akachukua bwana ya mtu, akauza ng'ombe nyumbani, akampelekea pesa akakula, akapata marks 100. Unaona? Bwana asifiwe sana. Akafanya huyu mwanamke akakosa amani, kila siku analia machozi. Na yeye anakula nyama, anatumiwa pesa ya school fees ya watoto, na bibi nyumbani analia. Akapata marks ngapi? Wewe, wacha nikwambie, unapatanga tu mia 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 kwa matendo yako mabaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe hupati chini ya 100. Sisi watu ambao tunatumikia Mungu ndio tunapata marks kidogo, ili tunajua Mungu akitupea 100 100 tutaanza kuwa na kiburi. Kwa hivyo Mungu anatupea kidogo ili tufanye vizuri zaidi, ndio atuongezee. Lakini wewe wa kuharibu, wewe wa kutenda mabaya, wacha upewe 100 ya kukupeleka jehanamu siku ya mwisho ikifika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Naenda Luka 2 mstari mdogo 34 hadi 36. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kwa kuinuka wengi walio katika Israeli na kuwa ishara itakayoenewa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaona, Biblia inasema kwamba huyu Simeoni aliweza kuwabariki. Simeoni, Mungu alimpea kibali ya kubariki watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Na mimi nimepewa kibali ya kubariki wewe. Ndio kwa sababu Mungu amekuleta hapa. Ninataka utarajie baraka kutoka kwa Mungu kupitia katika kinywa changu ninaponena baraka kwako, uamini ya kwamba nanena ukweli na uweze kuzipokea.
Amen.
Na ukizipokea, usipokee na uoga, pokea katika jina la Bwana, ukijua kwamba Mungu ndiye ameamuru hizo baraka zikukujie.
Amen. Amen.
Endelea.
Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi.
Si unaona? Mungu akasema ya kwamba anatumia watumishi wake kunena neno lake, lakini mioyo nyingi ambayo imekaa ikaweze kufunuliwa, utukufu wa Bwana ukaweze kuingia, amani ya Bwana ikaweze kuonekana, ushindi wa Bwana ukaweze kuonekana baada ya mtu mmoja kunena. Ninanena hapa niko peke yangu, lakini najua Mungu aliyenituma ako pamoja nami. Ninaponena, ananena na wewe na ataingia ndani ya moyo wako, ataingia ndani ya biashara, ataingia katika mume wako ambaye anakusumbua, atabadilika. Ataingia kwa watoto wako ambao ni walevi, watabadilika. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Palikuwa na mtu nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake. Naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
Bwana asifiwe. Miaka 80 na ngapi?
Na minne.
Mimi hata bado 34 ndio nifikie hii. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Amen. Lakini alikuwa bado ana matarajio, bado alikuwa na matumaini. Wewe mama ambaye unachekwa, wacha kukata tamaa, endelea kuwa na matumaini. Kama hujakufa, endelea kuwa na matumaini. Bwana asifiwe sana. Wewe ambao watu wanadharau, endelea kuwa na matumaini, kwa sababu Mungu yale anakupangia ni mambo makubwa sana. Alikuwa aondoki kanisani, kazi yake ilikuwa tu kufunga na kulia. Wewe unakutanga kila Ijumaa. Wacha nikwambie, sisi watu wa Ijumaa tumebarikiwa. Kama uko sawa Ijumaa, Mungu anakuambia kaa kando, huwezi kuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unakuja Jumapili kawaida, lakini Ijumaa ina wateule wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana ni siku ambayo Yesu alisulubiwa msalabani. Kwa hivyo tunapokuja tunasulubiwa pamoja na yeye, na shida zetu zinasulubiwa, laana zinasulubiwa, na tunaenda kama tumefunguliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigia Bwana makofi.
Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mji kwao Nazareti.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati Mungu anatimiza leo, unarudi kwako. Hautakuja kuishi kwangu, hautaishi hapa kanisani. Mungu anasema anakutimizia na urudi na hizo baraka kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Hizo baraka zitakuwa zako na watoto wako na familia yako na majirani zako. Bwana asifiwe sana. Kanisani tunahitaji tu ulete shukrani na fungu la kumi. Bwana asifiwe. Lakini baraka zote, kama ni ng'ombe 10 unaleta moja, ng'ombe 9 ni zako. Kama ni milioni 1 utaleta shukrani hapa pesa ngapi? 100,000, elfu nyingine zote mia ngapi? 909 ni zako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo anasema kwamba si ati vile ananena mazuri kwako atakulazimisha ukae hapa, ni zako, utaenda nazo nyumbani. Haleluya. Na wakati unaenda nazo nyumbani, endelea kumshukuru Bwana, endelea kusamea maadui, endelea kumwambia Mungu haleluya, endelea kuangalia ile kitu Mungu amekufanyia na unaanza tu kutoka machozi, unasema ai Baba, asante Mungu wangu, umeniondolea aibu Baba, kwa sababu umenishika mkono ukanitendea jambo hili na hili.
Amen.
Ninakupa sifa na utukufu Mungu wa majeshi. Wakati uko peke yako, chukua nafasi ya kuhesabu baraka ambayo Bwana amekupa na uanze tu kuomba polepole. Msiwe watu wa kulia tu wakati mmebarikiwa, nini mko na shida. Hata wakati umebarikiwa inafaa tu kuangalia baraka na unatoka machozi. Bwana asifiwe.
Amen.
Unasema kweli mimi ndio nimepewa hii? Mungu, kumbe unanitambua, unaweza nipea hii kitu. Wewe ni Jehova, wewe ni Jehova, wewe ni Mungu.
Amen.
Peke yako tu unalilia Mungu, unamwambia asante. Si lazima wakati tuko na shida, oh Mungu, oh. Saa ile tumebarikiwa hata huwezi kumbuka. Tuanze kukumbuka kuanzia leo mahali Mungu ametutoa na yale mema ametutendea, wacha tumuonyeshe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni mashamba tumenunua, tumwambie Mungu, mimi umenisaidia, nimenunua hii plot, ninajua utaijenga. Usikaanze, oh, sasa niko na ploti hata pesa ya kujenga sina. Kama Mungu alikupea ploti, anaweza kukosa kukupea pesa ya kujenga? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama Mungu alikupea mtoto, atakunyima pesa ya kusomesha mtoto? Haleluya. Kwa hivyo tusiwe watu wa kukata tamaa.
Amen.
Soma hapo na uachie hapo because of time.
Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Na Bwana abariki maandiko.
Huyu mtoto akakua, akaongezeka nguvu na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Kwa hivyo watu ambao wanaongezeka kupanuka, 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 kupanuka ni wale watu ambao neema ya Mungu iko juu yao, si kila mtu. Sasa mimi nataka Jumapili ya mwisho itakuwa tu Jumapili ya kutoa ushuhuda masaa matatu. Mimi Mungu amenisaidia. Mimi nilikuwa na shida kutoka Januari mpaka Disemba. Kila mtu atoe ushuhuda. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukitoa ushuhuda ya uongo, Mungu ataweka hiyo uongo iendelee kuwa juu yako. Na ukitoa ya ukweli, Mungu ataweka hiyo neema iendelee kuwa juu yako.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu sasa naona akaendelea Nataka tena kitu fulani, hata nimeshamwambia kitambo, ameshaandika. Wewe umeambia Mungu kitu ambayo unataka ama unalialia tu? Umeshamwambia Mungu nataka hii na ninakupea muda, sitaki muda mrefu sana, nakupa muda unikumbuke na unipee hii kitu nahitaji. Umeshamwambia? Na iwe siri yako, uombe na Mungu wako. Maana tena makanisani tumegundua kuna maadui, ukitoa tu ushuhuda wanakuchora tu. Ukienda nyumbani mafarakano inaanza. Na nyinyi watu wenye mnaonanga watu wakitoa ushuhuda, nyinyi wachawi ambao mnakaa makanisani, mnaenda nyumbani watu wanafarakana.
Jina la Yesu.
Tutalaani mwaka huu uchawi wenu na maroho za wivu, na hizo vikundi zenu tutazivunja katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Hamutaweza. Haleluya. Maana lazima tushukuru Bwana.
Amen.
Lazima tuambie Mungu makuu ambaye anatenda, ya kwamba Bwana umetenda. Na wewe unakaa
Mana kono.